Alisema ya kwamba atapeleka Uhuru kortini. Mimi namwambia ajaribu, adhubutu, aone kilichomkata kanga manyoya, kwa sababu yeye ni mtu ya uo, yeye ni mtu ambaye hawezi kuaminika. Amesema kwamba kuna state capture. Amesema deni imeingia wakati wa handshake. Ukweli wa mambo, and I want the media to do a research. In 2013, the national debt was 2 trillion. In 2017, ikaenda 7-8. Wakati huo ndio deni ya Kenya ilienda juu juu, na wakati huo William Samoei Ruto was the state mastermind of capture. Yeye ndiye alikuwa anaangalia the biggest project for procurement, na mnajua ni kwa nini, kwa sababu ya kitu ingine ya kurushiwa mfukoni. Sawa sawa.
Haya.
Ya pili, namaliza Junet. Ya pili, alisema angepiga rais makofi. I dare him to slap Uhuru. If he's man enough, let him slap Uhuru. Tuko pamoja? Na kama hana heshima ya rais ambaye ndio national authority ya nchi, atakuwa na heshima ya mwananchi wa kawaida? Atakuwa na heshima ya mwananchi wa kawaida? Huyu jamaa ni kama punda, asanti ya punda ni mateke. Aliinuliwa na Uhuru. Uhuru alileta 80% ya kura na yeye 20. Sasa anaenda akijidai last week ati angempiga makofi. Huyo ni jamaa mnaweza amini? Sisi tunataka rais ambaye ni mnyenyekevu, ambaye ana utu, na huyo rais atakuwa ni Raila Amolo Odinga.
Amolo Odinga.